Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjumba. Na kama kawaida usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Na sasa kuna msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Alikiba. Alikiba, ikumbukwe ya kuwa mara nyingi watu wanasema kuwa ni kipenzi cha watu, ni msanii mwenye sifa kibao Afrika Mashariki na vile vile dunia nzima kwa ujumla, jamaa ambaye anajielewa zaidi kwenye anga za kimziki na vile vile amepata umaarufu zaidi kutokana na umahiri wake wa utunzi wa nyimbo. Sasa Alikiba alikuwa anafanyiwa interview na mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Sarafina Jerry ambaye anawajibika pale Rick Media nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Sarafina alikuwa anamuuliza Alikiba kuhusiana na ishu yake ya mahusiano. Ikumbukwe ya kuwa bingwa huyu aliingia kwenye mahusiano na mwanadada fulani ambaye anajulikana kama Amina, ambapo chimbuko lake ni gatuzi la Mombasa nchini Kenya. Wawili hawa walizingua na kila mtu akachukua 50 zake na kusepa na kijiji. Na juzi juzi kwa kuwa na video ya Alikiba alipozuru maeneo ya Mombasa, na ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha Alikiba akitangamana na wanawe ambao aliwapata na mwanadada huyu ambaye ni Mkenya ambaye anajulikana kama Amina. Sasa Sarafina Jerry amejaribu kumuuliza, yani kumtekenya tekenya Alikiba kupata kujua hali yake ya kimahusiano, kwa maana kumekuwa na mwanadada fulani ambaye anamposti mara nyingi kwenye mtandao wa Insta, na juzi juzi mwanadada yule akaposti akasema kuwa happy birthday baby. Sasa ishu hii imezua hisia mseto miongoni mwa wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Alikiba. Sasa Sarafina Jerry alikuwa anataka kujua ukweli uliopo. Sasa inaonekana kuwa hali hii ilimfanya Alikiba akacharuka. Sasa Alikiba, unajua, ni jamaa ambaye anajua kuweka akiba na mara nyingi vitu vyake huwa hataki kuviweka wazi, kwa maana kwenye maisha huwa ni muhimu sana binadamu kutunza faragha yake, yani ile hali ya kuweka akiba ya maneno. Sasa Alikiba alitapatapa akakataa kumjibu mwanadada Sarafina Jerry na vile vile akatishia kumaliza interview ambayo alikuwa anafanya na mwanadada huyu. Lakini mwanadada huyu jinsi ninavyomjua ni mpambanaji, mwanadada ambaye ni mahiri zaidi kutokana na ile hali ya yeye kuweka vikorombwezo kwenye kile ambacho tunachokiita interviews, yani ni mwanahabari ambaye amebobea. Ipa time akamuuliza maswali kibao kuhusiana na hali yake ya mahusiano, lakini ilionekana kuwa ishu hii haikumfurahisha Alikiba. Kwa hiyo nimekuwekea video hii kutoka kwa Rick Media ndiyo angalau upate kujua kile ambacho walichokuwa wakiongelelea Alikiba na mwanadada ambaye anajulikana kama Sarafina Jerry.
Mpenzi wako amekuwa akikuposti sana.
Hapo ni party boss. Na interview inaisha hapa hapa.
No, nimetaka kuuliza kwamba
Usitake kuuliza. Wewe umetaka ni interview yako, nilikwambia unataka nioji nini?
Tear gas.
Ukaniambia tear gas. Nishakujibu.
Lakini we deserve answers.
What answers? My personal stuffs zinakaa kama wewe hayakuhusu.
Your baby. Sisi no, sisi tulikuwa hatujui ila sisi tuliona na post.
Kwa hiyo wanaonipost wote wapenzi wangu ama? Wanaonipost wote wapenzi wangu.
No, yule ameandika happy birthday babe. Alafu unamkiss.
Yes. And I'm not a baby. Yeah.
You are his baby, her baby.
Am I a baby? Ah, okay. Nani huyo?
Ule cute, melanin queen, melanin, ana melanin fulani. Jina lake lina melanin ila sijui hilo.
Sasa nikuulize swali, wewe unatakaje?
Yaani nitaka kujua kwamba ndo mpenzi wako official sasa hivi.
Alafu nikishakwambia kwamba ndio huyo.
Ah, no, we just want to know. Labda kuna watu ambao wanataka kushoot shots.
Ha?
Kuna watu wanataka labda wakuelezee hisia zao.
Mimi sitaki kusikia hisia za mtu mwingine.
Unataka kusikia hisia za nani?
It's none of their business. Yaani sihitaji kabisa. Hata wewe yanakuhusu nini kama watu kibao wananiposti? Wewe yanakuhusu nini kama mtu akiniita baby?
Ah, no, mimi si balozi tu nauliza maswali ambayo wengine wamenituma.
Wamekutuma.
Hata nikikuonyesha DM zao.
Ambia unajibu.
Sina jibu. Hata nyewe ni mashahidi.
Mimi haya mambo siwezi kuentertain, alafu mambo yangu ya personal life siwezi kuingiza katika mitandao, sipendi.
Oh, yeah. Labda ndio maana hauposti. Tunaona posti zinatokea kwake.
Unahisi sina relationship, sina girlfriend.
No, najua kabisa unaye. Ndo maana sisi tunakujua wewe kama mtu ambaye hupendi kushare vitu.
Mimi nakumbuka.
Sasa kwa nini unaniuliza?
No, nimekuuliza kwa sababu naona yule ana share na pengine tunavyo
Ushasikia mimi sipendi kushare, wewe kwa nini unauliza?
Sijawahi kukuuliza mpaka aliposhare yeye.
Unauliza sasa hivi, kamuulize mwenyewe. Kamuulize aliyoshare.
Utakubali aongee?
Sasa kamuulize aliyoshare.
Mimi nikifanya upekuzi wangu naweza nikampata.
Nenda.
Umeniruhusu na akubali kabisa kuongea.
Ruksa nimekuruhusu. Potelea mbali, wewe nenda kamuulize.
Sawa, nitakwenda.
Sawa.
Kwa hiyo hii ni Habari 254 na kama kawaida usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube. Angalau uendelee kupata taarifa zaidi na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko nadhifu, tuko ange zaidi kama Habari 254, Uswazi Podcast, Bonga Tube na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.